Kuna muda tunaposema fullback bora barani Afrika, kama alifanikiwa kuingia kwenye top 5, anakuonyesha kitu gani ambacho alichonacho mguuni. Kwa hali ya kawaida kwenye goli la tano, wakati ana receive ule mpira, hakuna hata mtu mmoja alikuwa anafikiria kitu anachokiwaza Yao Kouassi, kwa sababu wakati ana receive mpira, kama utaangalia kwa karibu kwenye box la JKT Tanzania kulikuwa kuna mchezaji mmoja tu wa Yanga ambaye ni alikuwa Clement Mzize, lakini Yao Kouassi anapunguza spidi. Baada ya kupunguza spidi, vile ni vitu ambavyo vinafanyika sana mazoezini. Anapunguza spidi, anamdai aneni, anamwallet sana na nili Maxi Mpia Nzengeli.
Mazoezini, yes.
Maxi, tayari mimi nina mpira ndani kuna Clement Mzize. Hebu tafsiri kitu tunachofundishwa mazoezini, hiyo ni tactical. Utatafsiri vipi? Clement Mzize toka nifuate, tuje kucheza 1-2.
Nifuate.
Touch and move, pass and move. Maxi Mpia Nzengeli, ingia kwenye box kwa haraka, kwa sababu wewe ndio unaenda kucheza mpira wa mwisho.
Ingia kwenye box.
Na walikifanya kweli, kwa sababu unamuona kabisa Clement Mzize anatoka ndani ya penalty box, anamfuata Yao Kouassi alipo. Kouassi anapiga pasi then ana move. Clement Mzize hakufanya kitu kingine cha zaidi, touch and move. Anaupata mpira kwenye position nzuri, anatulia, anamwangalia Maxi Mpia ambaye ameshatafsiri vizuri tactical vitu anavyofundishwa na mwalimu mazoezini, anapigiwa pasi, anafunga goli la tano. Ule ni ubora ambao unafanyika kwenye viwanja vya mazoezi. Kuna muda lazima ifikie hatua tuongee ukweli. Imekuwa timu bora, imekuwa timu ambayo inafurahisha kuitazama jinsi inavyocheza na pia inafikirisha kwa makocha ambao wanapaswa kukutana nayo, wanapaswa wajiandae kwa kitu hichi ambacho kinatokea.